Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faslun. Aqallu al-haidhi yawmun wa layla wa ghalibuhu sittun au sab'un wa aktharuhu 15 yawman bilayaliha. Faslu hino yaeleza ahkam za haidh na nifas, yani mwanamke kuingia katika ada yake kila mwezi na mwanamke ambaye kwamba mwenye kupata damu ya uzazi. Sema aqallu alhaidhi, uchache wa damu ya haidhi, yaumun wa laila, ni mtana na usiku wake. Yani mwanamke kuingia katika ada yake uchache ni kupata damu mtana na usiku, yani masaa 24. Wa ghalibu, na ghalibu mara nyingi, sittun au sabun, hupata siku 6 au siku 7 ile ada yake. Wa aktharu, na wingi wake, 15 yawma, siku 15, bila yalia, pamoja na masiku yake. Yani mwanamke aweza kupata damu ile ada yake saa nyingine mpaka siku 15, lakini baada ya siku 15 itakuwa si damu ya hedhi, ni damu ya nini? Ya ugonjwa. Na taban mwanamke ataka ni muhimu ajue ile ada yake, yeye apata vipi ile damu. Yeye apata siku moja kila mwezi, au apata siku 5 kila mwezi, au apata siku 7 kila mwezi, au apata siku 15 kila mwezi. Ni uzuri ajue ile ada yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa nyingine hutokea ugonjwa akatokea damu nyingine ambayo kwamba sio ile. Sasa kijua zile ada yake ataweza kupambanua baina ile damu yake na damu ya nini? Ya ugonjwa. Aqallu tuhri, uchache wa tahara, baina alhaidhatayn, baina hedhi mbili. Mwanamke akitoka katika damu yake hedhi akimaliza mpaka kuingia tena katika damu yake ya hedhi, lazima katikati paweko na tahara uchache wake siku 15. Yani kutoka damu ya hedhi ikikatika, ashamaliza ile ada, ataingia katika tahara, sio tahara, kisha itakuja tena ile ada yake damu ya hedhi. Sasa ile tahara iliyoko baina ya damu hino na damu hino uchache wake siku 15. Lazima mwanamke apate siku 15 tahara. Aqallu tuhuri, uchache wa tahara, baina alhaidhatayn, baina hedhi mbili, 15 yawman, siku 15. Wa ghalibu, na ghalibu yake mara nyingi, 24 yawman, siku 24, au 23 yawma, au siku 23, kwa sababu yenda na ile ada yake. Ikiwa yeye apata siku 15 damu, basi siku 13 apata tahara. Ikiwa yeye apata siku 7 damu, basi apata siku 23 tahara. Ikiwa apata siku 6 damu, atapata 24 tahara. Wala hadda li akthari, wala hakuna mpaka wa wingi wa tahara. Yani mwanamke aweze kuketi masiku kadha kadha bila kupata nini? Damu. Na pengine za kuzaliwa mpaka kufa asipate damu, kutokea pia. Maana mpaka wa tahara hakuna, lakini mpaka wa hedhi iko. Tabi hiyo ndio damu ya ada, damu ya kila mwezi. Aqallu nifasi, uchache wa nifasi. Na nifasi ni ile damu ya uzazi. Yani mwanamke akizaa ile damu inotoka ndio inaitwa nini? Damu nifasi. Aqallu nifasi, uchache wa nifasi, majja ni mtiririko mmoja, ni mtawanyiko mmoja, au ni muda mchache tu kutoka ile damu. Maana baada ya kuzaza kutoka damu kidogo, basi kakatika kawa asipate tena damu, iwezekana. Nasemekana hata Bibi Fatima ilikuwa haingii katika damu ya hedhi, na alipozaa, baada ya kuzaa alipata majja hii tu, muda mchache tu damu toka, basi akaoga na akawa yule swali. Ndio maana wengine wakasema ndio sababu kuitwa Zahra, Fatima Zahra. Kwa sababu gani? Hakuwa swala hata siku moja, ilikuwa haingii katika damu ya hedhi na damu ya nifasi, alipata maji tu, maji ile mtawanyiko mmoja, basi baadaye akatahirika. Wa ghalibu, na ghalibu yake yani mara nyingi, 40 yawma, siku 40. Yani mwanamke huketi baada ya kuzaa siku 40 kwa ile damu hutoka. Wa aktharu, na wingi wake, 60 na siku 60. Yani inaweza kaendelea mpaka siku 60. Baada ya siku 60 tena itakuwa si damu tena ya uzazi. Tabia hiyo kwa ufupi ndio damu ya mwanamke ambaye kwamba, kwa sababu mwanamke hutokwa na damu tatu, sampuli tatu. Hutoka na damu ya hedhi ambayo tumeeleza, na damu ya nifasi ile ambayo tumeeleza sasa hivi, na damu istihadha, damu ya ugonjwa. Na hii mwanamke pata damu ya ugonjwa hupata tabu maskini ikiwa hajijui ile ada yake. Na masala yatakuja kwa urefu inshallah katika vitabu vya mbele. Tumemaliza masala tahara.
Sasa tuingie katika mlango wa swala, kwa sababu yote ambayo tukieleza ni mambo ya tahara, udhu, tayammum, kuoga. Sasa tuingie katika mlango wa swala, kwa sababu swala sharti yake mtu kuwa tahara, ndio maana kaelezwa mambo ya tahara. Faslun, hiki ni kigawanyo kipambanuzi kutoka katika somo lilotoka, tuingie katika somo nini mepya. A'dharu salati ithnani, udhuru za kuata swala ni mbili. Yani udhuru ambao kwamba ukiwa nayo hutopata madhambi kuata swala ni udhuru ngapi? Mbili. Wenyewe hizi udhuru ziko nne, lakini hapa kitabu hichi imetaja mbili. An-nawmu, ya kwanza ni kulala. Umeswali isha yako ukalala, ukinuka saa 1 asubuhi alfajiri ishatoka, tayeb, huna madhambi. Hiyo ni udhuru nini wa kuakhirisha swala. Si kwamba ndio swala ishapita, la, wakati ukinuka pale italazimu nini uilipize ile swala, lakini hutopata madhambi kwa umewata ile swala. Na kulala, kuna kulala sampuli nyingi. Kuna mtu kulala kabla ya wakati, akilala kabla ya wakati akainuka baada ya swala kushatoka, hana dhambi huyo, kwa sababu alilala kabla ya wakati. Umelala baada ya isha, ukiinuka na jua lishatoka, huna dhambi. Unafahamu? Umelala baada ya dhuhuri mapema, ukiinuka magharibi tena asri imekutoka, huna dhambi. Kwa sababu gani? Ni usingizi ambao kwamba nini, umelala kabla ya wakati. Na kuna kulala ndani ya wakati. Kulala ndani ya wakati, ikiwa wewe wajua kwamba utainuka ndani ya wakati. Mimi nalala, isha ikiingia ukatakulala kabla kuja swali, ukajua mimi nitainuka saa 9 usiku pale ni swali, kana hakika utainuka, ukalala, ukakupitikia ule usingizi, basi huna dhambi. Lakini ukiwa utajilalia tu na hujui kama utainuka au wajua kwamba huinuki, basi utapata madhambi mara mbili. Ikiwa walala ndani ya wakati na una hakika kwamba mimi sitoinuka kuswali, basi una madhambi mara mbili. Una madhambi ya kulala na kuna madhambi ile swala ukikosa. Wewe umelala baada ya mwanzo wa isha ikiadhiniwa tu ukalala kwenye swala isha, na wajua kama mimi sitoinuka mpaka alfajiri, basi ukilala utapata madhambi ya kule kulala. Mfahamu? Sasa ukiwa bahati nzuri umeinuka ukasali, utakuwa umepata madhambi mara moja tu, madhambi ya kulala. Hukuinuka ile swala kupita, utakuwa na madhambi ya kulala na madhambi ya kuacha ile swala. Tufahamiana? Tusishike kwamba la kulala ni udhuru kwa swala basi ndio jilalia wakati wote. La, ukiwa umelala kabla wakati, sio ukainuka baada ya wakati ushatoka, huna dhambi. Lakini umelala ndani ya wakati na wewe wajua kwamba hutainuka, utapata madhambi, itakuwa haifai. Sasa mtu amelala huyu na wakati wa swala huo, muona wakati wa swala utatoka tena. Huyu bana Salahuddin amelala baada ya isha, amelala na hajainuka sasa tena, jua karibu tatoka tena, yani baada ya muda mchache wakati utatoka, lakini yeye alilala kabla wakati. Je, ni wajibu kumamsha? Si lazima kumamsha, ni sunna tu nini kumamsha ili apate kuswali na wakati, lakini mwenye ana udhuru, ni uzuri kumamsha mimi, lakini si wajibu kumamsha. Lakini ikiwa huyu amelala baada ya kuwa wakati ushaingia, isha imeingia, akalala, naona sasa bado kidogo tena isha itatoka, na yeye alilala ndani ya wakati na hajaswali, lazima nimamshe. Tunaona tofauti. Ikiwa amelala kabla ya wakati, fahamu, nikaona sasa wakati uenda kuisha, huyu ni sunna kumamsha. Ile mtu amekwamba alilala kabla wakati na wakati uenda kuisha, ni sunna kumamsha. Ikiwa amelala ndani ya wakati na hajaswali na naona wakati uisha, lazima nimamshe. Hiyo masala ngapi? Mawili. Taib, huo ndio udhuru wa kwanza wa kuata swala, nao nini? Ni kulala. Ya pili, wanisiano, kusahau. Wanisiano na kusahau, lakini kwa sharti kule kusahau iwe imetoka ile sahau kwa jambo zuri, jambo la halali, jambo la sunna, jambo la wajibu, ukasahau kutekeleza swala kwa sababu hiyo, basi ile sahau itakuwa nini? Ni udhuru kwa swala. Wakati umeingia, isha imeingia, sio? Ukashughulika na kusoma Qurani, ukashughulika na kusoma ilmu, na hali kuna nia nini ya kusoma, ya kuswali, mimi nitaswali baadaye, sasa na mtihani hata nifanye mudhakara, Ha? Au unasoma Qur'an, namaliza hii sura ambayo naisoma, nimalize nitakwenda kuswali. Ukasoma ukasahau, ukaendelea kusoma ukasahau kuswali mpaka wakati umetoka. Umeshika mudhakara ile mpaka wakati umetoka, basi ni udhuru kwa taswali, hutadhikiwa madhambi. Kwa sababu nini? Umesahau kwa jambo zuri au jambo la halali, ni kazi wafanya, ukasikia adhani ukasema nitakwenda kuswali, katika nia utakwenda kuswali, ukaghafilika, ukasahau, ukaendelea ile kazi zako, sala ikatoka na umesahau, basi utakuwa huna dhambi. Lakini ikiwa umesahau kwa jambo la haramu au jambo la makruh, basi madhambi unayo. Siku za Ramadhani kwa hapa kwetu hujaa mambo mitezo mitezo, keram zile na karata zile. Kwa adhini ya Ishai wewe katika keram pale au katika karata, sio? Hop, kishtuka tena alfajiri, ile keram iko moto moto, ile mechi ukitoka huyu ingia huyu, karata iko moto moto ile, ukishtuka alfajiri tena Isha imekupita, madhambi unayo. Ah bana, nimesahau bana. Ndio umesahau, lakini umesahau kwa jambo gani? Jambo la makruh. Fahamu? Sasa kwa mtu amesahau kwa jambo la makruh au jambo la haramu, basi itakuwa nini? Itakuwa ile sahau yake mfaili kitu. Sasa udhuru swala iliyotajwa hapa ni mbili, kulala na kusahau, lakini si mutlaq, si hivi hivi, ina namna zake. Umelala kabla wakati, ukainuka baada ya wakati kutoka, udhuru. Umelala ndani ya wakati, ni wajua kwamba nitainuka kabla wakati hujatoka, ni udhuru. Lakini ukilala ndani ya wakati na wewe hujui kwamba utainuka au wajua kwamba sitainuka, basi itakuwa makosa, utapata madhambi. Kusahau, umesahau kwa jambo zuri, jambo la halali, jambo la wajib, hakuna dhambi. Umesahau kwa jambo la makruh, jambo la haramu, madhambi utapata. Tabi, hiyo ndo nini udhuru mbili za swala. Inshallah tutaendelea siku nyingine, wallahu a'lam.